Unataka uifikie hiyo hii? Okay, tumerudi tena kwenye sehemu ya 4 ya The Unique Story. Mimi naitwa Korumbe Babas, mwandishi msomi ambaye kazi yangu ni moja tu, kuruhusu fedha hapa na mixer iweze kuchanganya sauti vizuri, lakini pia kuzielekeza kamera zichukue tukio hili vizuri na kuweka kumbukumbu ya maisha halisi ya simulizi ya Cloud Bayo, kijana wa Kitanzania kutokea mkoani Manyara ambaye leo hii tuko nyumbani kwake, huku Mungu akiwa amemwezesha kwa kiasi kikubwa kujitegemea na kutokuwa tegemezi kwa nchi, na amekuwa na mchango kwa familia yake kwa sababu ni baba watoto watatu na mke ambaye kwa kiasi kikubwa anawalea bila kuwa na changamoto yoyote, japo yeye alikutana na changamoto ya kukataliwa au kuwekwa mbali na baba yake akiwa mdogo. Na baba yake alikuwa ni mwanajeshi, alianza kumkataa tangu akiwa na mwaka mmoja. Sasa hivi tumekutana naye na miaka zaidi ya 30 hivi. Na anaeleza juhudi ambazo alizitumia kwa ajili ya kumtafuta baba yake huyo ambaye alikuwa ni mwanajeshi, vipigo vya hapa na pale. Tumefikia kwenye sehemu ambayo Cloud Bayo anaeleza kwamba alienda jijini Dar es Salaam miaka hiyo kumfuata babake bila kumpa taarifa, kaenda kambini kwenye kambi ya jeshi, kweli kakutana na babake, kampa kipigo. Kwa nini umekuja Dar es Salaam, umenitafuta bila kutoa taarifa yoyote? Na mimi nilishawatelekeza na kuwaacha huko na mama yenu, unatafuta nini, unafuata nini? Ndio maneno ambayo wakati anampiga alikuwa anamwambia. Akamchukua kwenye gari, ametoka naye pale kambini, anaelekea naye nyumbani ambapo alikuwa akiishi. Njiani anamwambia kwamba kuwa makini, kuna mwanamke anaishi naye katili sana huyo, korofi, yaani usiongeongee naye kuhusiana na vitu vya nyumbani, maana atakuharibu, yani atakudhuru au atakuumiza kweli kweli. Huku akiangalia kwamba anatoka na damu puani tayari kashapigwa na huyo mzee, alafu huyo mzee anamwambia kwamba mke anaishi naye ni katili kweli kweli. Sasa amefika nyumbani, yule mke kawapokea. Baba anaulizwa kwamba huyu uliyekuja naye ni nani, ambaye ni Cloud Bayo. Baba anasema huyu ni mwanangu. Je, kilijiri nini baada ya kusema hivyo?
Baada ya mzee kumwambia yule mama kwamba huyu ni mwanangu, yani ilikuwa ni jibu fupi tu, huyu ni mwanangu. Hakutaka discussion, yani kwamba ni mwanako kwa upande gani sijui nini, hakutaka. Ni kwamba tu huyu ni mwanangu. Basi yule mama alifurahi sana. Kilichonishangaza ikawa ni tofauti na jinsi mzee alivyokuwa ananiambia kwamba mama ni katili, mama yani alikuwa ananitisha. Mama akanifuata kwenye gari, akanipokea begi langu, akanikumbatia, mwanangu karibu, akamshika na mtoto wake ule Dickson mdogo. Ndio kwa mara ya kwanza namuona, kwa sababu nimejua ni wa kwetu, sababu nimtazama usoni wa dingi kabisa yani. Yaani kajua hii ya kwetu kabisa. Basi mwanangu mdogo wako huyo, nikambeba ule mtoto. Mama amenipokea, nikashtuka. Tukaingia ndani, mzee akaingia huko chumbani kwake na nini, kubadilisha nguo na nini. Mimi nishapelekewa begi ndani chumbani, nishapelekewa maji bafuni na mama nioge. Yaani mama amenipa heshima yote kama mtoto. Yaani amenijali, kitu ambacho mimi kilinishangaza. Basi nikala, mzee hakutaka mazoea kabisa. Kwanza nafikiri sikumuona. Baada ya yeye kuingia chumbani kwake ni mama ndio alikuwa na deal na mimi. Yaani yeye kufika tu akaingia chumbani kwake mimi sikumuona. Alafu sasa akawa anajaribu kumuita yule mama mara kwa mara akae kule kwake, yani kusiwe na nini na ukaribu na mimi, pengine labda kuna vitu mama ataniuliza na nini. Sasa mimi nikabaki tu na ule mtoto. Sasa mama ananiuliza, mwanangu vipi, mbona umevimba vimba? Sasa nikawa naogopa, nikisema nimedundwa na mzee itakuwaje? Na mzee kata jicho, nikamwambia mama ni majambazi tu. Unajua mimi ni mshamba, nimekuja hapa mjini, nimekutana na wahuni mama. Mwanangu pole. Yaani mama mpaka tuende duka la dawa tukachukue dawa. Mama ndo anadili na mimi. Yaani mzee hana habari na mimi.
Kipindi hicho kwa form ngapi?
Form 2.
Kwa mtu uko na uwezo wa kujieleza vizuri.
Yes, form 2. Yes. Basi mama akanihudumia, nikala chakula, nikapelekwa chumbani kwangu nikalala. Saa 10 usiku, saa 10 au saa 9 nafikiri. Nikashangaa mlango unagongwa wa chumba nilicholala mimi. Mzee ananiamsha. Kucheki namna hii kashavaa, yeye yuko tayari. Yaani kashavaa nguo zake, magwanda, kila kitu yuko sawa. Kaambia amka, amka, chukua begi lako. Sasa kwa sababu naishi kwa masharti sasa. Kumbuka nimefika usiku. Saa 9 naamshwa. Kuelekea saa 10 kamili hivi. Nikaamshwa, nikachukua begi langu, akamwambia haya vaa viatu twende twende twende. Akanikurupua hapo. Tukaelekea wapi? Akapandisha kwenye gari. Tukaelekea stendi. Tumefika stendi, mzee hakutaka kujua nina nauli ya kurudi au sina. Hakutaka kujua hiyo. Njiani tu kwanza aliuliza una hela yako eh? Una nauli yako? Nikamwambia ndio. Kwa uhofu nikamwambia baba ninayo.
Okay, Islam ana taarifa nayo unayo
Tumefika pale Wale wakata tiketi unajua stand, akamwambia haya mkatie huyu wa Arusha. Yaani nauli ya Arusha sasa. Unajua ukitoka Dar lazima kwanza mna gaba ukatoe mna hakuna basi ya Babati hakuna. Toa hela nikalipa hela yangu nikalipa. Anatoa mwenyewe kwenye mfuko wangu nalipa. Haya panda kwenye gari nikapanda. Yaani na Kurumba yule mzee alihakikisha mpaka basi limeondoka ndio na yeye kaondoka akatoka pale stand. Kwa sababu nilikuwa kwenye basi namwangalia, namuona gari yake ile pale namtazama mpaka akahakikisha ile basi, naona gari basi limeondoka na ndo namuona yeye yule na yeye anaondoka zake. Yaani alihakikisha basi imeondoka stand.
Na wakati unaondoka na hadi unaenda stendi, ulimuaga yule mama ambaye ulimkuta pale?
Pana hakutaka kwa sababu naomba baba nimwage matoni mama. Wewe twende. Yaani kijeshi jeshi. Kwa hata mama nafikiri hata hakujua kama mimi nilichukuliwa usiku ule. Nafikiri hakujua. Kwa mimi yule mama mara yangu ya mwisho, na nafikiri ndio mara yangu ya kwanza na ya mwisho sijawahi kumuona mpaka leo. So mama tu, paka na huyo mtoto wa kwetu. Mimi sijawahi kumuona. Na ni brother nimewatafuta. Na watafuta kila kukicha wadogo zangu. Wako ninaowapata, wako ambao mpaka leo kama huyu Dickson sijawahi kupata mpaka leo.
Basi kupitia kipindi hichi pia inaweza ikawa ni bahati ya wao kufahamu.
Yes. Yaani kuna kumbukumbu imekuja haraka sana.
Sawa.
Wadogo zangu Dickson na wengine ambao hawakuwahi kukutana na mimi.
Na wengine ambao kwenye hii story
Please, mimi ndiyo kaka yenu. Nitafuteni.
Baba kaka yao kwa nani? Hebu waiweke vizuri.
Ni kaka yao kwa sababu
Kwa baba nani? Yani wajue kabisa kama ni watoto ambaye ni
baba huyo huyo. Mimi ni mtoto wa kwanza kwa ndoa wa mtu anaitwa Leonard Bayo.
ambaye hivi sasa ni mwanajeshi mstaafu.
Mimi nafikiri hivi sasa ni mwanajeshi mstaafu, na wadogo zangu ambao wengine hata sikuwahi kuwaona. Kuna kwa wale ambao sikuwahi kuwaona, kwa wale niliwahi kuwaona tukapotezana sijawahi kuwaona tena. Kama huyu Dickson ni mara hiyo sijaimuona tena. Brother, kuna wakati roho inaniuma na nakumbuka ndugu, ni ndugu zangu. Hata kama baba ni katili kiasi hicho, wale ni ndugu zangu. Mimi natamani hata kama pengine utakosa chochote cha kuwapa, wala uone ndugu zako, ukae nao, msaidiane, mshauriane, hata kama huna cha kumpa, ujue ndugu zako.
Kabisa. Bayo tutaendelea naamini katika namna ambavyo tunaendelea na simulizi hii utazidi kuonyesha kwa namna gani ndugu wengine walikuja kuwafahamu huko au uliwahi kuwasikia. Sasa umerudi kijijini, ulifikaje kijijini? Ulifikaje nyumbani? Ulimweleza nini mama?
Kwanza nilipotoka Dar hiyo siku, kumbuka nimekuja jana jioni saa 10 usiku nikageuzwa brother. Kwa hiyo nikaondoka na gari mapema. Kwa hiyo hata hiyo Dar yenyewe sikuienjoy, siijui kiujumla kwa wakati huo siijui. Nikageuza, nilipogeuza nikafika Arusha jioni, kwa sababu wakati ule wa maisha yale ya kijijini na nini, sijui hata nalala wapi. Nikaomba nilale kwenye basi hilo hilo ambalo limenileta. Yes, stendi. Basi nikalala stendi asubuhi, nikaomba mtu baki tu basi la Babati nilipi, nikaelekezwa. Nikarudi Babati nyumbani. Kufika kule sasa nilipata hofu, je, nitafika nyumbani kumwambia mama nini? Kwamba nilifika baba nilipo. Yaani kaelezeni yani yalionikuta da, nikamwambia mama au mdogo wangu, wadogo zangu niliowaacha, italeta picha gani? Kidogo ilibidi ni brother, nilibidi niwe muongo. Ilibidi niwe muongo. Kwa sababu shule nilikuwa nasoma kipindi hicho ni day ya sekondari. Kwa hiyo kule nilikuwa na chumba changu. Kile tunakaa ghetto, shuleni ghetto.
Alafu weekend labda ndo unarudi kijijini kwa mama.
Yes. Of course sio mbali na nyumbani, lakini kuna hatua kidogo. Kwa hiyo ikabidi nijifiche ghetto kwa wiki nzima.
Ghetto.
Yaani kama maisha yangu ni kukaa tu ghetto. Yote namwektia mama yangu asije akajua Cloud yupo. Wakati mama nilimwaga juzi niko Dar kwa baba.
Kauza kuku, kauza mbuzi, kauza mahindi.
Mama kauza kuku, kauza korokoro zake, anipe mimi kuku, mahindi akanipa kwa mapenzi, akamwona kwa baba, sio? Alafu leo tu from nowhere nimerudi. Alafu nikamhadisia story niliyokutana nayo na kipigo. Of course bado nilikuwa na makovu, mama akiona nitazidi kumuumiza. Yaani nilikuwa namwaktia mamangu asione maumivu yangu, nisimkwaze, nisimuumize.
Usimuumize. Kwa hiyo wakati uko ghetto yeye alikuwa anajua kwa Dar es Salaam.
Hadi wadogo zangu wanajua kaka yuko Dar.
Kaka yuko Dar, ya.
Kwa hiyo nikakaa pale wiki baada ya wiki sasa nikatokeza. Kitu cha kwanza nakumbuka niliwahi kufanya, nilimwaktia mama yangu. Nafikiri hii kitu sijawahi kumwambia mamangu kwa sasa anastahili. Kuna vitu vingi mamangu atakao havijui, lakini kwa sasa anajua kila vitu vingi, lakini kuna vingine hajui. Nilienda Niliwahi kwenda kwa babu yangu. Nikasingizia, nilimdanganya babu yangu. Leo ni marehemu brother, yule mzee anisamee sana. Ni mzee wa mzee wangu. Nikamwambia babu, mamangu amekwama. Mama amekwama, hana 100 shilingi. Shuleni wanataka ada. Wakati ule ada ni shilingi 20,000. Babu yangu akanipa hiyo 20,000. Kumbuka mimi nilimdanganya babu kwa maana kwamba hii ni ada, nimekwama, mama amekwama. Babu aliponipa ile hela, badala ni kweli, kumbuka nilikuwa nadaiwa ada, ni kweli nilikuwa nadaiwa ada. Mimi badala ile ada, badala nipeleke shule, mimi nikaenda mnadani. Kule kuna minada hizi, unajua minada hizi za vijijini. Kuna mnada wa Riroda, kule kwetu kuna mnada wa Riroda. Nikaenda mnadani, nikanunua vitenge vya mama, nikanunua vinguo, mashati ya wadogo zangu, manguo, vinguo vya ajabu ajabu. Vitu tu vile ambavyo vina hendo, yani vinaweza vikadeserve kwenye ile pesa. Nikanunua ile hela yote nikamalizia hapo. Vitenge vya mama, vitu vingine vidogo vidogo kama zawadi. Nika-act vile vitu vimetoka Dar es Salaam kwa baba.
Baba kanunua kama zawadi.
Baba kanunua ili mimi nipate tu mlango wa kuingia kwa mama. Ili mama anipokee kwamba mtoto wangu katoka kwa baba yake.
Na baba
Wadogo zangu wanifurahie kwamba kaka yetu katoka kwa baba.
Na baba kaleta zawadi.
Nikafika kwa mama, nikamwambia mama, nikafika mama, shikamo mama. Vipi mbona hivi? Mama, niko sawa tu, nilipata kiajali hivi na hivi. Basi baba anawasalimia, baba anawapenda sana. Baba anasema atakuja. Kwa nini sasa akija hapa hafiki nyumbani, anaishia kwa baba yake? Mama, hayo mengine wewe achana nayo. Cha msingi baba amenunua hizi, amesema hizi mpelekee mama mke wangu, hizi pelekee wadogo zako, hii ni ya kwako. Nimeact hayo maisha brother, sio ya kweli. Ule mzee hakunipa hata shilingi 100, hata nauli tu hajanilipia. Mama akafurahi sana. Sasa maswali ikawa ni kwa nini huyu mzee hafiki? Ndio amekupa zawadi, ametusalimia salamu nzuri, kwa nini hafiki nyumbani? Hayo tuyaache. Amesema awamu nyingine akija atakuja, atafika, atatuletea pia na zawadi. Nazidi kumdanganya mama yangu. Mzee siku nyingine akaja, taratibu zake ni zile zile. Kumuona mbati. Kuna wakati hata hatumuoni, tunaambiwa tu baba yenu alikuja, alishaondoka. Sasa kilichokuwa kinanishangaza zaidi mimi kile kipigo, kile kipigo, yale nilichoona kwa ile unyanyasaji kwa mzee, nilivyoona vyote maneno ya kipigo na nini, haikunivunja moyo mimi nisirudi tena. Ikawa kila likizo naomba nauli kwa mama, ni da naenda. Nakutana na hayo yote, nikifika kipigo kiko pale pale.
Napata nini?
Fuata nini kipigo? Na mimi sasa kile kipigo kilikuwa nimekizoea. Yaani mimi kiu yangu ni kumuona mzazi wangu. Pamoja na kwamba na kipigo pote ile ambalo wewe piga, lakini mimi furaha yangu niwe karibu yako. Hata kama ni kwa yale masaa machache brother. Mimi leo ni mtu mzima. Nikitazama watoto wangu leo, nikivuta picha mimi niliyoishi, nawaambia nyie watoto, laiti mngejua nyie maisha sisi tuliopitia wazazi wenu, nyie mna bahati sana. Mna bahati sana.
Ukaenda mara ya pili.
Kilichokuwa kinanishangaza, kipigo akijanivunja moyo, lakini kuna kitu hapo katikati kikawa kinanishangaza. Kila nikienda sikuti yule mwanamke niliyemwacha mara ya mwisho.
Yaani mama unamkuta pale nyumbani.
Kama yule mama Dickson niliyomkuta mara ya kwanza, wakati mwingine nakwenda tena nakuta mama mwingine na mtoto mmoja tena.
Mama mwingine.
Yaani kila mwanamke nikienda nakuta na mtoto huyu.
Na ukiwa njiani unaambiwa kuna katili huko, usiende kuongeongea.
Kwanza mara ya pili nilifika tena pale jeshini, nikachezea tena kibano. Lakini mara ya tatu sasa tayari nyumba naijua, kwa hiyo sifiki tena.
Ufikiri Lugalo, unaenda moja kwa moja Charambe.
Kwa hiyo nikifika mimi nanyoosha Charambe, nikifika nafika nyumba sasa nyumba nishajua. Kwa sababu nakumbuka mara ya pili nilivyoenda nilibahatika kulala siku mbili.
Ilikuwaje?
Kwa sababu ile siku ya kwanza kumbuka sikubahatika kwa sababu niliondoka usiku kwa usiku. Mara ya pili nilibahatika kulala siku ya kwanza na siku ya pili. Kwa nini nilibahatika? Nakumbuka nimefika, nilipofika jeshini kama mara ya pili, kakuta mzee nikachezea kibano kama kawaida. Nilipotoka nyumbani, tunaelekea nyumbani, akaniambia pale nyumbani kuna mwanamke. Nikamwambia baba, yule mwanamke sinamjua. Akasema sio yule, kuna mwingine tena. Yule alishafukuza. Alikuwa mwanamke wa Tanga, alishafukuza. Huyu ni hatari kuliko yule.
Sasa mimi kwa sababu nishazoea yule wa kwanza ameongea tu vile, alikunifanya kitu.
Unasema rudi Mkwara labda
Nimefika mwanamke wa watu akawa ni yule yule kama yule yule wa kwanza. Sijaona shida yoyote. Tofauti ni kwamba tu mwanamke ni tofauti na mtoto ni tofauti. Mtoto wa kwanza nimemkuta anaitwa Dickson. Mtoto wa pili nimemkuta anaitwa Filipo. Sawa eh? Wale wanawake hawana shida na mimi. Sasa bana, wakati niko pale nyumbani, nishachezea na kibano na kila kitu, nikaona mzee anaongea na simu. Anaongea na jirani yake, mwanajeshi mwenzake. Anamkopa hela, anamwambia mwanangu, ase poti. Poti ni azima ase, kuna mtoto amekuja hapa. Kwa sababu aliniuliza, mimi nika-act sina hela. Na hela yangu ya nauli, nikamwambia mzee safarini kwa niko empty. Kwa maana nauli ya kurudi lazima itoke kwake. Sasa akawa bahati yangu nzuri kwake mbaya, akawa na yeye hana pesa. Akawa anafanyaje? Anakopa kwa mwenzake. Mwenzake akamwambia poti mimi sina. Sasa akawa anaumiza akili. Pumbavu, mjinga, umefuata nini? Unaniingiza kwenye matatizo sasa, mimi naanza kukopa watu. Mwanamke anamwambia sasa baba Filipo, si umwache mtoto akae. Shule imefungwa, bado muda mrefu sana. Mpaka hata mshahara utatoka, si ukae. Kuna asubuhi sana hela, ikabidi aondoke aniache. Ndio nikapata sasa afadhali ya kukaa na mdogo wangu na mama. Mzee si kazi, mchana yuko kazini. Huyo mama japo ni wakambo bado na wasifu. Mama wote mimi nawashukuru na wasifu kwa sababu hakuna hata mama ameni. Japo wasema mama wa kambo wanaonea watoto, mimi sijawahi kuonewa. Kwanza amenionea, nimekaa naye mimi sasa. Kwa sababu asubuhi nimekunywa chai, mchana akanichukua na yule wa kwake akatupeleka mjini kuzunguka kuzunguka. Ndio nikapata mimi na walau mwanya kuzunguka mji wa Dar es Salaam na ule mama. Na alifanya vile kwa sababu yangu mimi. Kwamba njoo mwanangu nikutoe hata uone mji ulivyokaa kaa. Jioni mzee amerudi sasa. Sijui kesho yake ndo akapata nauli akani usiku nikarudishwa. Kwa sasa mimi ila kila nikirudishwa sasa nikatumia akili. Sina akti, sina nauli ya kurudi. Akinipa ile nauli, akilipa ile nauli ya kurudi, ile ya mama alionipa ambayo ndio ya kurudia, hiyo nitanunua mkate. Si haitoshi kununua pengine nguo au nanunua nguo labda kuna vitu vitapelea, nitanunua na mkate nirudishie kama zawadi umetoka kwa baba.
kama zawadi.
Brother, namwaktia mama yangu. Yote ni kwa sababu sitaki nimkwaze, sitaki nimuumize, sitaki mama yangu afike mahali aseme mtoto wangu kwa nini. Kwa sababu bado na kiu ya kuendelea kwenda na kwenda siku zote.
Na kwenda na kwenda. Tunaona hapo tayari umeshakuwa mkubwa, mdogo wako yeye alikopo hahitaji kwenda.
Mdogo wangu alikuwa anahitaji sana, kwa sababu nikifika alivyoona zile story na mimi naleta story za uongo za uongo. Kwa hiyo mdogo alikuwa anang'ang'ania, kaka siku nyingine tutafuatana.
Na hakuna siku umewahi kwenda mama akashangaa kwamba umerudi mapema,
Siku moja nafikiri ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho, sababu hiyo ishakuwa ni kawaida mimi kwenda kibano kuta mwanamke tofauti, watoto hivi na kupita hivi. Mara yangu ya fikiri ya mwisho nikiwa bado nasoma, nilienda na mdogo wangu. Nje na mdogo wangu. Unajua desturi za watu wa vijijini kule, hasa makabila yetu haya huko, kuna tabia hata mke unayemuoa unaandaliwa na wazee na wazazi. Wakati mimi niko shule, niko form 3, kuna binti moja babu yangu aliniandalia.
ili ukimaliza shule umuoe.
Huyo binti ni wa kijijini kwetu hapo hapo.
Sawa, tukomee hapo hapo, ikiwa ni sehemu ya 4, tujiandae kwenda kwenye sehemu ya 5. Kwenye huyo binti kuna mambo mazito sana ambayo yanamhusisha Bayo pamoja na baba yake. Kwa sababu mimi nafahamu kidogo, ngoja nikudokeze tu ili usikose hiyo sehemu ya 5. Huyu binti anahitajwa na Bayo atakuja kutueleza hapa vizuri kwamba alikuwa kaandaliwa na babu yake kwamba akimaliza shule ndiye aje kuwa mchumba wake, ndiye aje kuwa mke wake. Kwa hiyo kipindi hicho alikuwa kama mchumba, alikuwa anaandaliwa. Mwisho wa siku akaja kuwa mama yake mdogo, kwa maana akaja kuwa ni mke wa baba yake. Unataka kufahamu nini? Bayo alitoka kijijini na kwenda kumfuata Dar es Salaam, ndio ilikuwa safari yake ya mwisho kwenda Dar es Salaam, kwa sababu ulikuwa mtiti kweli kweli. Usikose sehemu ya 5 ya The Unique Story. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Le Babas. Kwa heri.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.